Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki ametembelea na kukagua ujenzi wa barabara ya kilomita 55, barabara ya Mto Mwagodi, Msau, Mwangea, Mbale, Wundanyi, Werugha, Mgange, Bura. Barabara hiyo inayojengwa katika eneo la Msau, kaunti ya Taita Taveta. Mradi huo wa thamani ya shilingi bilioni 2.1 ni sehemu ya shilingi bilioni 15.6 zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara kote kaunti ya Taita Taveta.
Tumetafuta pesa, tumelipa madeni yote Kenya mzima, na barabara za Taita Taveta zata hakuna hata moja itasimama. Hata tunatafuta barabara mpya tuanze kujenga. Vile hizi zinaendelea, hizi za zamani zikiendelea, tunataka barabara mpya kwa sababu tuko na pesa sasa ya kujenga barabara Kenya mzima. Next month tunaanzisha National Infrastructure Fund. Hiyo National Infrastructure Fund ni ya kufungua barabara za Kenya za kutosha, yeah? So that kila sehemu ya Kenya uchukuzi uwe rahisi, uchumi uinuke, wananchi wapate kazi, wafikishe mazao yao sokoni, tujenge taifa letu la Kenya. Ama namna gani?
Akizungumza na wakazi pamoja na viongozi wa kaunti ya Taita Taveta, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amemwagiza mwanakandarasi kuharakisha kazi hiyo, akibainisha kuwa tangu mwaka 2021 ni kilomita 5 pekee zilizowekwa lami.
Mei, mwezi wa 5 2025 ndio umerudi hapa. Today ni 2026. Kilomita ni 5. Tukienda na hii speed, hii barabara utatengeneza do this side, ufanye pande hii na pande ile ingine. Uende pale kutoka Wundanyi, uteremke Mgange, uteremke Werugha, ya Werugha, Mgange, Tubura. Na muanze next week, mimi nitarudi. Sio ati nimeenda nini. Mimi nitarudi hapa next week. Nitarudi hapa next week.
Aidha, amesema serikali ina fedha za kutosha kukamilisha barabara zote za kaunti ya Taita Taveta na hata maeneo mengine ya nchi.
Serikali imelipa hawa contractors wetu pesa yao, madeni yote. Hapo awali ilikuwa imekwama kwa sababu tulikuwa na madeni mingi sana.
Barabara hiyo inatarajiwa kuchochea ukuaji wa uchumi, kurahisisha usafiri na kuimarisha biashara katika maeneo ya Mwatate na Wundanyi mara itakapokamilika. Kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Gabriel Mokoma.